Bwekwo ibwega sana nontu bakujitukosa kwa wingi kukaribisha kiongozi wetu wa mlima na kiongozi wa chama yetu ya DCP, na niwaambie mimi nitafanya kazi usiku na mchana kumsaidia tuunganishe wa Meru na wa Kikuyu na wa Embu, wa Kamba, wa Kenya wote, tuhakikishe Kasongo ni one, Kasongo ni one. Kwa hivyo mkisikia tukiita wale wengine ambaye tuko nao hapa Meru, hata mama akuje tufanye kazi na yeye, ama namna gani? Hatuna vita, si mama akuje pia, wakuje, sababu shida yetu Kenya hii, shida yetu Meru hii ni mtu anaitwa Kasongo. Na pia niwaambie, tuko pia na shida ingine. Nimeona TV huyu mtu wetu, unajua anakula bangi sana kila wakati, iko kwa meno, na ambaye alibebewa akili pia akaenda kupiga kura ya kufukuza Mheshimiwa Rigathi Bure, na huyu ni mtu wa nyumbani, mama yake ni wa kutoka Kibireshi hapa. Na pia nikaona akisema kwa TV njusi ya kwamba yeye ndiye anafika kwa rais haraka zaidi. Kama wewe Mheshimiwa Rindikiri ndiye unakula na rais, ndiye unafika kwake kwa haraka, ni kwa nini barabara za Bori kwa bajeti ya Kenya sasa hakuna hata moja iko na pesa ya kuitengeneza? Miradi gani wewe unaleta Bore mwaka ya 2025 2026? Na kwa hivyo sababu umeamua kuchukua pesa ndogo ndogo kusaliti watu wetu, ukishiba tumbo yako unasema Bore imefika. Hata yeye tunasema na Kasongo wote ni one. Rindikiri aende ama asiende? Rindikiri aishie ama asiishie? Asituaibishe. Hii constituency ilikuwa moja na Central, na ilikuwa watu wa kupigania uhuru wa Kenya, ilikuwa na watu viongozi wa Mau Mau. Sasa tuko katika vita vya pili ya kuikomboa Kenya kutoka kuongozi baya wa Kasongo, na tunataka watu ambao wamesimama imara, watu wazalendo ambao wataweza kusaliti nchi yetu. Harambee! Harambee! Asanteni, Mungu awabariki.
Haya wewe. Wacha hii jamaa nataka MC hapo atuimbie. Anasema nataka kuimba wimbo hapo.